In questa prima concelebrazione eucaristica che il dramma del coronavirus permette, sia pure con una presenza ridotta di partecipanti, facendomi voce del Collegio Cardinalizio, vorrei ringraziare Vostra Santità per il sostegno, la forza, il conforto che in questo periodo difficile lei ha dato a tante persone nel mondo con la sua parola e con la sua vicinanza spirituale.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Giovanni Battista Re, dekano wa Baraza la Makardinali, kwa niaba ya maaskofu wakuu walioteuliwa katika kipindi cha mwaka 2019 hadi mwaka 2020, kabla ya ibada ya misa takatifu, amemshukuru Baba Mtakatifu Francisko kwa moyo wake wa ujasiri, nguvu na faraja kwa watu wa Mungu. Katika kipindi cha janga kubwa la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, Baba Mtakatifu Francisko ameonyesha uwepo na ukaribu wake kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia kwa maneno, lakini zaidi kwa njia ya ushuhuda wake wa upendo. Watu wengi wamebahatika kumsikiliza na kumwona Baba Mtakatifu Francisko akiadhimisha ibada ya misa takatifu mubashara kutoka kwenye kikanisa cha Mtakatifu Martha kilichoko mjini Vatikani, ibada zilizokuwa zinarushwa na vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii kuwapatia watu wa Mungu neno la faraja, imani na matumaini. Baba Mtakatifu ametolea nia za ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mahitaji ya watu mbalimbali, kwa wagonjwa, madaktari, wauguzi, wafanyakazi katika sekta ya afya, pamoja na makundi na marika ya watu waliokuwa na hitaji msaada na faraja ya pekee kwa njia ya sala. Maadhimisho ya Juma Kuu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani katika ukimya na utupu ni picha ambazo zimeacha chapa ya kudumu katika akili na nyoyo za watu wengi sehemu mbalimbali za dunia. Tafakari za sala Malkia na Malaika wa Bwana wakati wa Jumapili pamoja na katekesi kila Jumatano ni matukio ambayo yamemwezesha Baba Mtakatifu Francisko kuingia katika nyumba na familia za watu mbalimbali duniani ili kuwapatia faraja na matumaini yanayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Katika kipindi hiki cha mateso na mahangaiko makubwa ya watu, Mama Kanisa ameendelea kujipambanua kuwa rafiki wa maskini na wale wote wanaoteseka kutokana na sababu mbalimbali za maisha. Mshikamano wa huruma na upendo umeliwezesha kanisa kuanzisha mfuko wa mshikamano ujulikanao kama Yesu Mfanyakazi kwa ajili ya mji wa Roma ili kuwasaidia watu wa Mungu walioguswa na kutikiswa na janga la korona, walau waweze kupata mahitaji yao msingi. Umoja, upendo na mshikamano katika jumuiya ya kimataifa ni changamoto ambayo imetolewa na Baba Mtakatifu kwa kuwakumbusha watu wa Mungu kwamba binadamu wote wanaunda familia kubwa ya watu wa Mungu, kumbe wanapaswa kusaidiana kwa hali na mali, na kwamba haiwezekani kuwageuzia maskini kisogo. Kumbe kuna haja ya kuendelea kujenga na kudumisha umoja, mshikamano na udugu wa kibinadamu kwa kuimarisha imani, matumaini na mapendo kwa Mungu aliye hai. Kardinali Giovanni Battista Re kwa mara nyingine tena amemshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu kwa yale yote aliyotenda, anayoendelea kutenda kwa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Maaskofu wakuu wapya wanapenda kurudia tena kiri ya imani kwa kujiaminisha chini ya ulinzi na tunza ya Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Halifa wa Mtakatifu Petro ni msingi thabiti wa umoja wa Kanisa.